Kufuatia mwenyekiti wa chama cha mawakili wa serikali PBA Ado Novemba kukosoa baadhi ya maazimio ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS mbele ya vyombo vya habari hapo jana tarehe 23 Septemba 2025, Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi amezidi kusisitiza msimamo wa baraza lake la uongozi kipindi hiki ambacho majadiliano yanaendelea na kupuuzwa kwa upotoshaji unaoendelea. Kupitia andiko lake alilochapisha kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, Mwabukusi amesema mwenyekiti huyo wa chama cha mawakili hana mamlaka ya kuzungumzia TLS. Chama cha mawakili wa serikali wana jukumu la kuzungumzia mawakili wa serikali tu. TLS ipo kwa ajili ya mawakili wote wa serikali na wa kujitegemea. TLS inalinda maslahi ya wanachama wake wote. Ameongeza kwamba hata hivyo TLS haijatoa taarifa yoyote rasmi ya maandamano ama mgomo, kwani mazungumzo na mamlaka husika bado yanaendelea mpaka sasa. Ikumbukwe kwamba tarehe 15 Septemba baraza la uongozi la TLS lilitoa tamko la kukemea na kulaani kitendo cha wakili Deogratias Mahinyila na wakili wengine kutoka mikoa mbalimbali kushambuliwa, kunyanyaswa, kubughudhiwa, kukamatwa na jeshi la polisi kwenye viunga vya mahakama za Tanzania wakiwa wanatekeleza majukumu yao kama mawakili. Ameongeza zaidi kwamba mawakili wa kujitegemea wanachopinga si kazi yenyewe ya msaada wa kisheria, bali mazingira hatarishi ya kazi, vitisho na manyanyaso ambayo yamekuwa yakifanywa dhidi ya mawakili na wananchi ndani ya maeneo ya mahakama na katika utekelezaji wa majukumu yao yanayofanywa na jeshi la polisi. Amesisitiza kwamba TLS ndio chombo pekee kinachowakilisha maslahi ya mawakili wa kujitegemea na ina wajibu wa kulinda heshima, hadhi na uhuru wao wa kitaaluma. Ametoa wito kwamba kama kuna wakili wa serikali anadhani maamuzi ya TLS si sahihi, basi suluhisho si kutoa kauli za kisiasa, bali ni kujiunga na sekta binafsi na kushiriki kwenye maamuzi ya TLS kama wakili wa kujitegemea. Amemaliza kwa kusema usalama, uhai, hadhi na heshima za mawakili wa kujitegemea ziko juu ya sheria na kanuni zote, na kwamba TLS inalipa jambo hili uzito wa kipekee.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.